Kwangu.
Yeah?
Niachilie wewe.
Wewe.
Toka.
Wewe.
Toka. Nimesema toka.
Mko ngapi?
Woo!
Yeah?
Woo!
Msongeshe hivi hapa. Kwani ako na nguvu sana? Eh?
Toka kabisa.
Eh?
Toka niachilie.
Hebu mwachilie.
Woo!
Hebu mwachilie. Wewe. Wewe. Oh, nilikuwa nafikiri mmetoa nini? We. Yaani nimeona akifanya hivi. Wewe. Wewe. Mko ngapi?
Tuko wengi.
Yeah?
Tuko wengi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi? Ulikuja kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kuwajaribu.
Umekuja kutujaribu?
Mimi ni mganga mkubwa.
Wewe ni mganga? Umekuja kutujaribu kwa njia gani?
Huyu utamuweza.
Eh?
Huyu utamuweza.
Sitamweza.
Hapa.
Kweli?
Huyu nimemtoa mbali.
Wewe ni mganga?
Huyu nimemtoa mbali.
Wewe ni mganga? Hebu onyesha nguvu zako, onyesha nguvu zako mganga. Onyesha nguvu zako. Hey, salala. Onyesha nguvu mganga. Onyesha nguvu. Mganga, onyesha nguvu. Onyesha nguvu. Onyesha nguvu mganga. Mganga, onyesha nguvu zako. Umekuja hapa kufanya nini? Come here, nataka story. Kuja hapa. Kuja hapa. Umekuja kutujaribu. Microphone pastor. Unajua umekuja kutujaribu? Yeah?
Utamuokoa.
Yeah?
Huyu ametoka mbali.
Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Yeah? Wewe ni mchawi. Umeingia kwake lini? Umeingia kwake lini?
Niliingia kitambo.
Eh.
Kitambo. Si sahi.
Umetumwa hapa. Umetumwa hapa. Eh?
Mitumbo hapa.
Umetumwa hapa.
Anakuja hapa ndio apate ukombozi.
Eh.
Hakuna.
Eh.
Oh, huyu hata tulisoma TV yao nyumbani.
Eh.
Oh!
Kuja hapa haraka. Kuja hapa. Kuja hapa.
Ay, ay, ay.
Come here.
Itaenda wapi hapana?
Yeah?
Oh! Ungemchukua tena wapi?
Kuja hapa.
Ay, hapana.
Wa? Yeah?
Wewe.
Eh. Wewe. Hebu mwachilie. Mwachilie. Uko na nguvu sana. Hebu onyesha nguvu zako. Nguvu zako ni gani? Nionyeshe. Eh? Simeisha? Simeisha. Ningekuwa wewe ningeruka ruka juu kama nimesimama niseme fire. Huyu ni mgani pia? Wewe. Wewe ni wa wapi pia? Huyu hawezi kuwa mchawi, lazima awe na majini. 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 Mimi naona jini ya kiume hapa. Jini. Jini. Chukua mzigo wako. Chukua mzigo. Chukua mzigo. Chukua mzigo. Wewe kuja, mwenzako ako hapa. Simamisha yeye. Simamisha yeye, mwenzake ako hapa. Simamisha yeye.
Ai.
Hata kusimamisha ni shida. Simamisha. Mulete hapa. Mwenzako ndio huyo. Ndio huyo. Shika yeye. Shika yeye. Mwenzako ndio huyo. Shika yeye. Shika yeye. Wachana na yeye. Shika yeye. Peleka. Inua yeye juu. Inua juu kabisa. Inua juu. Inua yeye juu. Inua yeye juu. Inua yeye juu. Inua yeye juu. Inua yeye. Beba kama mtoto. Inua yeye. Inua yeye juu. Hivyo. Hivyo Hivyo. Haya, laleni mara moja. In the name of kwa jina la Yesu Kristo, I command you, come here. Come here quickly. Come here. Come here quickly. Hapa. Hapa, tembea haraka. Tembea haraka hapa. Tembea haraka. Tembea haraka hapa. Hapa. Sema haraka. Umefunga huyu mama wapi? Umefunga yeye wapi? Wapi? Wapi?
Kifua na mgongo.
Kifua na nyingine? Tumbo? Ya?
Kifua na mgongo.
Kwa nini umenyoa nywele? Ya? Umenyoa nywele kwa nini? Ya?
Huyu mwanamke nilimfunga kitambo.
Ulifunga kitambo. Wewe ni nani kwake?
Mimi ni mchawi na mganga.
Wewe ni mchawi na mganga. Na ulitumwa hapa kuja kufanya nini?
Hapa alijificha kutoka nyumbani akakuja huku.
Ulikuja kutujaribu?
Alikuja ndio apate ukombozi.
Ninashika hiyo mapepo ya tumbo. Ninashika hiyo mapepo ya tumbo. Atajitupa, shika, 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 atajitupa. Shika, shika sasa leta hapa. Leta hapa mara moja. Naachilia moto, naachilia moto, chomeka. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka. Semeni aende. Semeni aende. In the name of Lala hapo. Hakuna nguvu sana. Come. Shida nini? Songea hapa karibu. Shida yako inakuanga nini?
Shida yangu nakuanga kifua na nasikia na mgongo. Mwaso shida kubwa pastor ilinifanya nikakuja hapa hivi. Hii ni sababu ya tatu nimekuja hapa hivi.
Yes.
Nilikuwa nimetoka Kisii nikakuja Nairobi kwa sister yangu kukuja kutafuta kazi. Sasa nikafika kwenye nilikuwa natafuta kazi, wakaniambia hiyo kazi sasa tuchukuane.
Uka?
Hawachukui. Sasa nikakaa na sister yangu, mimi namkalisha kwa
Unajua vile pepo imesema wewe ni mchawi. Imesema ndani yako kuna mchawi na mganga. So ina maana kwamba maisha ya huyu alichukuliwa na waganga na wachawi, lakini Bwana atakukomboa leo leo, uko free na hakuna mchawi na hakuna mganga atakusumbua.
Amen. Amen, apostle.
Na wale watu ambao walikuwa wanakusumbua wameondoka.
Amen.
Umeolewa? Kwa nini? Ama wewe ni mtoto?
Hapana, mimi si mtoto, niko na watoto wawili. Ndoa yangu iliharibika na si mimi peke yangu, madada zangu sote. Na kila mtu ako na mtoto.
Dada zako ukiolewa anatoka
Ndio ukiolewa mnaachana, anawaachia watoto anaenda.
na unarudi. Uko na dada wangapi?
Tuko wa dada 5.
Na kila mdada ako na mtoto.
Kila mtu ako na watoto. Mimi niko na wawili na kuna mwingine ako na wawili, wengine mmoja mmoja.
Kila mdada amezaa lakini hana bwana.
Hii ndio. Mwingine ako na yeye lakini alimtoroka akakuja akaona mtoto wake mdogo hivi akaenda. Akamwipia pesa akaenda.
So unaona ile nakwambianga madhabahu ni mbaya. Sasa kama hawa original baadhi yao inasema ya kwamba chochote wanapata, wakipata bwana wapate mtu wa kuwasalisha. Unajua kuzaa si shida, kuzaa ni zaa na anybody. Lakini kulea na kuitwa mama na kuitwa bwana na kuitwa bibi ya mtu ama bwana ya mtu, hiyo ndio kazi. Sasa unaona hawa wako dada watano, kila dada ako na watoto lakini hawana mabwana. Wako walikuacha hivyo hivyo.
Aliniacha nikiwa na mtoto wa pili wake. Aliniacha nikiwa na miezi 6.
Sasa ukatoka.
Mimi nikatoka juu alikataa akasema mtoto si wake mpaka leo, sijui ako wapi.
Na mlikuwa mmekaa naye na bwana yako muda gani?
Mtoto tulikuwa tunakaa na yeye, anaenda mimi naenda kwetu tena anarudi.
Mlikaa muda gani? Muda
Yaani kidogo naweza sema miaka tumekaa na yeye ni kama 3.
3.
Mizuri. Mingine yote ni kukaa nyumbani kwetu ama Nairobi.
Vizuri. Sasa nikuregeshe yeye.
Hapana. Huyo simtaki. Juu hata yeye hana kwao. Ni mtu anazunguka hivi hata kwao hawajui ako wapi.
Sasa hana kwa aje?
Yaani ni
Haujui mother in law wake? Mother in law.
mother in law namjua lakini ako kwao. Hajaoleka kwenda kwa bwana.
Oh, mother in law hajaoleka pia. Na huyu kijana naye ana kwao.
Hana kwao. Sasa anazunguka.
Anakaa kwa babu yake.
Anakaa kwa babu yake lakini sijui ako wapi.
Na sasa nakuuliza swali, nikikuregeshea kuna ubaya?
Hapana, huyo simtaki.
Sasa si ndio baba watoto?
Ndiye baba watoto lakini alikataa. Kama kijana wangu sasa saa hii ako karibu kufika 4 years na anasema baba, namwambia baba yako atakuja tu.
Ama unamwambia baba alikufa?
Lakini hajai muona. Hapana, sijai mwambia alikufa. Juu hata yeye anatamani kuona mtu mwenye anaita daddy.
Sasa
Anasikia wengine wakisema daddy.
anakuuliza mtoto wako ako wapi? Very painful statement.
Sasa kijana anasema daddy wangu, daddy wangu. Namwambia daddy yako atakuja siku nyingine. Atakuja kukuchukua.
Very painful. Na baba alikuacha, mzee alienda.
Mzee amekufa last year baba yetu.
Baba yenu. Lakini sasa bwana yako akutaki.
Huyo hata nyumbani hajaijua njia ya kuja huko.
Ngoja kwanza, rudia tena.
Hajaijua njia ya kufika nyumbani.
Ni Mkisii lakini hajui njia.
Hawajui hiyo njia. Kwani anakaa wapi? Nairobi?
Sijui anakaa wapi hapo.
Mlipatana wapi kwanza?
Tulipatana nikiwa kwa college
Hapa Nairobi ama Kisii?
Kisii.
Na yeye alikuwa college. Ha? Yeye alikuwa college ama alikuwa anakungoja nje ya shule?
Hapana, alikuwa tukamaliza. Sasa ndio alikuwa amesomea plumbing.
Amesomea nini? Na wewe?
Mimi nilikuwa nimefanya motor vehicle mechanics.
Ha?
Nilikuwa nimefanya motor vehicle mechanics, hii ya mechanics.
Mechanics. Yes.
Yeah.
Mkamaliza pamoja na ndoa ilianza pale kwa makanika ndani.
Tulimaliza kwanza. Kila mtu akaenda kutafuta kibarua, urafiki tu hapo.
Mlimaliza, lakini urafiki ilianza wapi? Ilianza kwa hiyo makanika.
Sasa tukamaliza, kila mtu akamaliza.
Okay. Inua mkono sema urafiki ya makanika. Ilianza wapi? Sasa songea hapa mama. Swali ni kwamba umesema nisikurudishie huyu mtu.
Huyu hapana, Apostle sitaki.
Sasa kanisa mnasemaje?
Watu ukimrudisha atakuwa anakusumbua tu, hata yeye hajulikani yako wapi.
Sasa tukimrudisha na tumuombee awe mzuri.
Hapo sidhani Apostle kama atakuwa mtu mzuri. Juu hata mama yake hajui kwao ni wapi. Hakuna kizuri Apostle kama kujua mtu kwao ni wapi. Hata angekuwa na kwao, ningekuwa nimeenda huko.
Sasa unasema kama nitamuombea awe mzuri, shetani atakuwa ameshakuwa mzuri.
Lakini sasa na kwao. Mimi naomba nipate mwingine ama nipate kazi nilee hawa watoto wangu.
Ninaelewa mama, uchungu uliye naye nina understand. Wewe kama mama unalea mtoto, anakuuliza baba yake ako wapi, anasikia wengine wanaitana daddy na wewe hauna. Basi nitakuombea, sitakupatia answer saa hii, lakini utakapokanyanga ile mafuta, nikikuwekelea tu mkono, Mungu ataongea. Kama utapata Bwana, haitafika mwezi wa 9 utakuwa na mtu.
Amen. Amen.
Sawa sawa? Na yule uko naye unajua kabisa ameoa. Kuna yule uko naye unajua ameoa. Yes or no?
Apostle huyu tulipatana tu kwa simu. Hata mimi sijai muona na yeye hajai niona.
Ndio nasema unajua mimi ni nabii. Si unajua? Si mliongea na yeye Thursday?
Tunaongea leo ndio hatujaongea na yeye. Juu sijafungua simu.
Thursday mliongea. Yes. Na unaona vile anakupeleka maspeed. I love you, I love you, tukutane, panga siku. Si hata wewe ulimchora ukamwambia kutumia pesa kwanza ndio upange siku. Sasa, yeah?
Mimi nilimwambia utanipata niko hapa Nairobi, ukitoka Eldoret kwenu. Anasema hapo hapo.
Sasa sitaki tuongee mambo mengi. Hawa watu wote si wote kama ni wazuri. Ni mimi na wewe ndio wazuri. Sasa utafanya hivi. Utakapopita pale huyu mtu ataenda.
Amen.
Huyu sasa ameoa, usikubali. Usikubali pia bibi mwenzako aachwe, watoto watafutange dadi yako wapi. Wewe umeshakanyanga chuma ukasikia vile iko na moto. Sasa nataka upate mtu fresh. Atakuja kwako, apende watoto wako, akupende wewe na uwe sawa. Hiyo ni sawa sawa?
Amen.
Hiyo ni sawa?
Hiyo ndio apostle nataka.
Unataka hiyo? Na aka kajamaa kembamba ni nani? Wachana ule wa simu.
Sijakuwa na boyfriend sasa mimi.
Sijasema boyfriend. Nimekuuliza tu swali. Kuna mwanaume naona anakunyemelea nyemelea mwembamba.
Si mimi na chattingi na watu wa simu enyewe ya apostle, lakini hatujai kutana na mtu ati ndio huyu sasa.
Ah, sio huyu.
No, that
Sisi, oh, mfano. Oh, yeah, okay.
hiyo ni example nasema.
Yes.
Hatujai kutana ati sasa mimi naitwa Evelyn.
Yes.
Ati Evelyn sasa kuja mahali fulani tuonane na wewe.
Yeah. Ah, si amuja kutana.
Eh?
Wacha nikuelezee. Unaona Monday kuna jamaa alikusalimia. Ulipotoka ukitoka kwa nyumba. Akusalimia. Sasa wewe humjui lakini anakutafuta.
Labda huyo simjui apostle.
Alikuwa amevaa shati ya white, remember that. Nataka nikuletee kabisa, sitaki kuenda sana lakini alikuwa amevaa shati ya white na long ya blue. Labda humjui sana lakini unamjua. Nitakuletea tu yeye tu. Ni vile sitaki kutamka jina lake. Sitaki kwa sababu najua labda anaweza kuwa na watch TV. Sasa hao wote wawili hakuna wako. Sasa nataka nikuletee original wako.
Amen.
Original wako. Sawa sawa? Na nikikuregeshea Mungu akisema ni baba watoto.
Baba watoto akikubali na yeye akikubali. Juu Sijui kama ameokoka hata yeye.
Umewahi kaa ukamumisi? Umewahi kaa ukamumisi?
Mi nilikaa, pastor, nilivumilia mpaka nikajifungua. Nikiwa hapa Kenyatta nikampigia simu, nikamwambia mtoto hana vest. Nilitoka hata marafiki tu ndio walisaidia huyo mtoto.
Haina shida, wache hiyo story hapo. Mimi nitajua vile Bwana atasema.
Amen.
Utakapokanyanga hiyo mafuta, mimi naona unataka mtu mpya.
Mi nataka mtu mpya yenyewe.
Unataka mpya.
Nataka mpya.
Tumpe mpya ama namna gani? Hata mna wazee mnasemaje? Mkumbuke yule mzee anaweza kuwa na watch. Mkimuuza ni sawa. Tumpatie mpya ama tuombee ule? Mpya. Yeah?
Apewe kitu mpya.
Apewe mpya. Haya mama, hawa watu wote wamekubaliana. Ni mimi.